Tume ya Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Barani Ulaya kwa pamoja tarehe 14 Oktoba walitoa wito wa amani kwa ajili ya Ukraini na Ulaya yote kwa kauli mbiu kuongoza hatua zao juu ya njia ya amani. Katika tamko lao, maaskofu wanabainisha kuwa wakati wameunganika pamoja katika mkutano wa majira ya vuli, walihisi kwa hakika kuwa na huzuni wa kina kwa sababu ya mateso yasiyoelezeka ya kibinadamu kwa kaka na dada zao wa Ukraini kutokana na kuvamiwa na kuuawa vibaya na mamlaka ya kisiasa ya Urusi. Wanawakumbuka waathirika kwa sala na kuelezea ukaribu wao wa dhati kwa familia zao. Maaskofu aidha, sawa na hilo, wanahisi ukaribu wa mamilioni ya wakimbizi, zaidi wanawake na watoto ambao wamelazimika kuacha nyumba zao, na kama ilivyo kwa wote ambao wanateseka huko Ukraini na katika nchi za karibu kwa sababu ya uendawazimu wa vita hivyo. Maaskofu pia wanahisi kuwa na wasiwasi kuhusu matendo ambayo yanazidi kuwa tishio na hasara kubwa kutokana na matokeo kwa binadamu. Vita nchini Ukraini vinawatazama moja kwa moja wote, hata kwa wazalendo wa Umoja wa Nchi za Ulaya. Mawazo yao kwa maana hiyo yamewaendea wale wote walio katika matatizo kijamii na kiuchumi ambayo yanazidi kuwa makubwa kutokana na dharura ya nishati, kupanda kwa mfumuko wa bei na kuongezeka kwa gharama ya maisha. Mara nyingi ndani wakati wa mgogoro kama huu, wanatambua kwa mara nyingine tena kwamba muungano wa Ulaya ni ukweli wa thamani kulingana na msukumo wake wa asili. Maaskofu wanashukuru juhudi zisizochoka za watunga sera wa Ulaya kuonyesha mshikamano na Ukraini na katika kupunguza matokeo ya vita kwa raia wa Ulaya, na wanahimiza kwa dhati viongozi kudumisha umoja wao na azimio lao kwa mpango wa Ulaya na kwa ushirikiano kamili na kuunga mkono maombi mengi yaliyozinduliwa na Papa Francisco na Vatikani kwa ujumla. Maaskofu nao wanatoa wito kwa waliohusika na uchokozi huo ili kusimamisha uhasama mara moja na kwa pande zote, ili wafunge mfululizo wa mapendekezo ya amani ya haki kwa nia ya suluhishi endelevu la mzozo katika heshima kamili kwa sheria ya kimataifa na uadilifu wa eneo la Ukraini. Kwa maombezi ya Bikira Maria, Malkia wa Amani, wanawabariki na kuhitimisha ujumbe wao. Ni Sista Angella Rwezaula, Vatican News.